Chombo cha habari ni chombo ambacho kazi yake kubwa ni kuhabarisha watu. Lakini kwa upande wa kanisa na vyombo na mashirika ya kidini, chombo cha habari pia kinatumika kama media ya church planting na evangelism. Kwa hiyo tunaposema tunaanzisha vyombo vya kitaifa ni ili hatimaye vyombo vile vipate kuunganisha vyombo vya habari vya kidayosisi na hatimaye kuunga mwamvuli mmoja utakaotufanya tuweze kuhubiri, tuweze kutangaza, lakini pia na kuzihabarisha kwaya zetu zipate kuonekana kila mahali. Kanisa ni kubwa na watu wake ni wengi mno. Kila mmoja akiingia kwa nguvu kuchangia, na kwa kuwa falsafa yetu kila siku ni kusimama sisi wenyewe kama wenyewe na wale wapenzi wanaotaka kutunga mkono wakikaribishwa, lakini sisi tukitangulia kwanza. Maana siku zote unapotoka, kama Waswahili wanavyosema, ukienda kuomba mboga kwa mwenzako uwe na ya kwako iliyo tayari, ili ukikosa basi hiyo ya kwako ipate kusaidia. Naamini kanisa litachangamka, litachangia. Kama ambavyo tulipoanzisha chuo kikuu tulishikamana na kikaanza kinakwenda, na vyombo hivi hatutashindwa. Kama madayosisi yana nguvu ya kuanzisha vyombo vya habari vyenyewe, tunashindwaje kitaifa? Kwa hiyo shime makasisi, shime mashemasi, shime maaskofu, shime na walei. Na nyinyi wote najua Mungu amewapa pesa, kila mmoja kwa jinsi yake, tuchangie vyombo hivi.